Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntulo Media, hapa tena niko na mzee wangu leo. Tunazungumzia habari za mila na desturi za Waha. Tunazungumzia maisha halisi ya Waha, jinsi walivyoishi. Lakini pia hapa nakutana na swali moja ambalo linakwenda kumwangukia mzee wangu kwa ajili ya yeye kuweza kutupa ufafanuzi zaidi juu ya Waha na Wangoni. Waha na Wangoni kwa sasa ni watu ambao tunaitana kwamba ni watani. Wangoni ni watani wa Waha na Waha pia ni watani wa Wangoni. Sasa hii tuangalie imekuwaje. Mzee wangu, naomba kujua kwamba ilikuwaje mpaka Wangoni kuja kufika hatua ya kuingia hasa katika himaya ya Buha.
Ni kwamba Wangoni wametoka huko kwao wakiwa wana sana wanatafuta sehemu za kukaa na bado walikuwa wanafuata tamaa za mali kama kuibia watu wa hapa Buha. Kihistoria ni kwamba Wangoni wametoka huko kwao wakiwa makundi mawili. Kundi moja liliongozwa na mtu mmoja anaitwa Zibangendaba na jingine liliongozwa na Mbuta Maseko. Lakini makundi yote hayo sio kwamba wote walikuja huku. Kundi moja hasa la Zibangendaba ndio lilikuja huku mkoa wa Kigoma. Na wengine walisambaa sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo walipofika huku waliwaambia wazee hivi, wao walikuja na ngao. Kwa hiyo Muha hakukubali kutawaliwa haraka, wakaanza kufanya vita. Kwa hiyo kila wanapopiga mishale nini, wao wanaweka ngao yao. Lakini hapo tu ikatumika juju kana kwamba hawa watu ni hivi, ngoja kwanza tuwamwagie mvua. Wakawawekea mvua, ikanyesha, yale mangao yao yakarowana. Basi kawa wamewapiga, baadhi wakauawa, wengine wakakimbia. Baada ya hapo wakaenda wakajikusanya tena, wakarudi tena kuja huku. Ndipo napo wakapewa juju la hali ya juu. Hakuna kuona maji. Mito ipo lakini hawajui mtu uko wapi wala hawaoni nani. Mngoni kikufukuza ukaingia tu kichakani kidogo. Walikuwa wanasema hivi, atauawa na ruposa. Ruposa kwa Kingoni wana maana ni njaa, kwamba atakufa na njaa huko huko. Kwa hiyo wakawa wakiona tu wanakimbia, wakiona tu wanakimbia. Lakini triki walioitumia kubwa, walisema kwamba atakayemuua Mungoni sisi ukituua, wale wadudu wote ambao wangekuwa wadudu kwenu kama nyinyi, sisi watageuka binadamu. Kwa hiyo
Wale wadudu ambao mtu akioza.
Atageuka binadamu. Kwa hiyo watu walikuwa wanaogopa kuwaua. Lakini ilitokea mama mmoja ambaye walimkuta yuko anachimba viazi huko, wakataka kumnyang'anya vitu fulani vilikuwa vinaitwa sambo huko mguuni.
Ilikuwa kama mapambo.
Ilikuwa kama pambo. Basi akaona hamna, hawezi kuchukua hizi, ikabidi apambane naye huyo Mungoni. Baada ya kupambana naye Mungoni akashindwa nguvu, akafa. Maana na wao hata chakula chenyewe kilikuwa hakipatikani sawa sawa. Alipokufa sasa ilibidi ripoti ipelekwe Bwami. Baada ya kupelekwa Bwami ikawa sasa wanakwenda wanaangalia wanaangalia wanaangalia, hamna kitu, wanaangalia wanaangalia, hamna kitu, wanaona tu mtu anazidi kuoza kama wengine. Ndio wakaanza kuwashambulia sasa, wakabaki wachache. Baadaye ndio wakaona kwamba sasa maji hatupati, hatufanyi nini? Hebu tutengeneze binani hii, tutengeneze ngazi twende huko maji si yanatoka huko mbinguni, tutoboe ile mbingu hapo tuje. Walipofika huko juu, pepo ukavuma kwa wingi, basi vile nani wote wakaanguka. Wakasalia wale ambao walikuwa wanachukua tu kwamba mti huu hapa, fanya hivi. Ndio waliosalia, ndio mpaka leo tunao hapa. Ukoo wao wanaitwa Wasuka.
Kwa hiyo walikuwa kidogo niseme kwamba na akili au upeo mdogo wa kufikiria kwamba wakiweka miti yao wakipanda juu wana uwezo wa kufika hatua ya kutoboa mbingu na maji yaweze kutoka.
Ndio.
Lakini hatua ya mwisho ni kwamba wote waliporomoka na wakafa. Vipi wale hasa waliobaki sasa? Je, waliendelea kuwa na utawala ule ule wakitaka kuwatawala Waha au na kuanza kuwapokonya mali hasa?
Wale baada waliosalia hasa wale ambao walikuwa chini wakitoa mianzi kwa wako wenzake wa juu, walibaki humu humu na wakawa ni watii kwa watu. Baadaye tukawa hawa wenzetu wakawakaribisha mpaka leo tunaishi nao. Wao ukoo wao mpaka dakika ya leo wanaitwa Wasuka.
Wasuka.
Ukisikia mtu anaitwa Msuka ujue kwamba huyu ni Mungoni.
Kwa nini waliitwa Wasuka ikiwa kwamba mwanzoni waliitwa Wangoni, ila baada ya wao kubaki hapa Buha wakaitwa Wasuka? Kwa nini?
Shauri ya kulima sasa, hapo kuna libonde hapo, hata ukitaka kwenda kuliona au kama mshaliona yule inaitwa Kumugaso, ndio walilima wao wakitafuta maji, maji hamna. Hamna maji ya kupatikana mpaka leo tunao tunaita Wasuka
ya kupanda juu. Nice.
Ndio. Kwa hiyo mpaka leo tunaitana watani watani.
Ni kwa sababu wa yale yaliyotokea hasa huko mwanzoni.
Ndio.
Na mpaka hatua ya wao kuendelea kusimama hapo. Asante sana. Tunakushukuru ndugu mtazamaji wa Ntwilo Media ambaye unaendelea kutufuatilia na kufuatilia hasa vipindi vyetu. Leo kama unavyoona tumebezi sana kwenda kuiangalia makabila, hasa tumebezi kwa kabila la Waha. Ni kabila ambalo lilikuwa na vitu vingi, vilikuwa na mambo mengi ya ajabu na mengine mengi ya kutisha. Mzee wangu, unaweza ukatuzungumzia hasa mito ambayo ilikuwa na maajabu, mito ambayo kulikuwa na miiko ambayo watu hawakuruhusiwa kufika hasa katika mito ile.
Mito ipo, kwa mfano hasa mabwawa madogo madogo. Hapa katika wilaya yetu ya Kasulu tuna bwawa moja wanaita Rugoi. Hilo Rugoi ndipo watu wengi walikwenda kuabudu pale. Mtu kama ni mgonjwa wanakwenda wanaita kushengera. Basi wanaweka imani zao pale, na kweli mtu, maana mtu anapougua sio lazima afe. Walikuwa wengine wanapona, wengine kama tu vile hospitali mtu anavyoweza kwenda kafia hospitali, mwingine akapona. Ilikuwa hivyo. Hasa hiyo Rugoi ndio watu waliogopa sana. Ni mito mingi tu, hata sisi hapo kuna mto mmoja unaitwa Wawili, mama aliyebeba mtoto mdogo mgongoni asingekwenda kuchota maji hapo. Walikuwa wanakataa kabisa.